Yes, on to the next one kwenye E News kubwa kuliko mwanangu ni bana. Chuchu Hansy ameshare na E News ya East Africa TV kwamba yeye hana tatizo la Vincent Kigosi aka Ray, tunamfahamu huyu jamaa ambaye ni baby baba yake, yeah, kufanya tatizo na Johari, kufanya kazi na Johari, yani biashara, kwa sababu anaamini risk popote, sivyo? Lakini akigundua kwamba wanajiba wanafanya mitikasi yao na nini, atachukua hatua. Kwa kitu kingine ambacho amekizungumza na E News ya East Africa TV, then amesema kwamba kama alikuwa na mahusiano kipindi cha nyuma wa kutangaza, it's so cool, ana keep it real man, kwa sababu yeah bana, kuna maisha fulani hivi inabidi yaendelee au ni aje ni aje. Ana share story na E News ya East Africa TV Chuchu Hansy.
Na kuna vijembe sawa, kwaheri bwana, huu umbea wangu mimi na Chuchu. Kuna vijembe viliendelea kwenye uzinduzi
Vijembe.
vya beki tatu tukaviona huko Instagram, mara posti, mara Chuchu kajibu, mara zilitengenezwa zile, au unahusika?
Ah, mimi mwenyewe niliziona hivyo hivyo jamani. Mimi unajua niko busy na kazi yangu, natumia opportunity ambayo nimeipata, lakini naona kuna sintofahamu. Kwa hiyo nikiulizwa na mimi najibu siku hizi na nishachoka.
Umeshachoka kufanyaje sasa?
Ah, yani nishachoka hivyo. Yani unajua kuna muda inafika unatakiwa uplay smart, lakini kuna muda inakubidi kuonyesha kwamba okay, upande wangu wa pili unataka muone, kwa hiyo unajitwist kidogo kuona, alafu unarudi kwenye nani yako. Kwa sababu usimpe mtu nafasi ya kujua upande wako wa pili. Lakini sometimes inabidi kidogo.
Simfanye akuzoee sana. Yaani usimruhusu mbwa akaingia mpaka ndani.
Yeah.
Okay, kitu ambacho nimekigundua ni kwamba kama vile Chuchu anakuwa vile unavyomtaka awe,
Yes.
anabadilika kutokana na mazingira.
Yeah, kabisa my love. Yaani mimi ni mwanamke ambaye unaweza wewe unavyotaka ndio utakavyokuwa.
Lakini nilichokiona pia bwana, wewe unatembea sana na biashara. Yaani ulivyoona beki tatu ukasema hapa hapa napeleka zangu mzigo wangu sokoni afu natembea na hii njia.
Hey, amna. Kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo. Yaani mimi sio mtu wa mambo hayo kabisa.
Sasa mbona ghafla tukakuona uko na Mr. mara mko wapi, mna promote, mara mnaandaa, mara nini, sio kitu cha kawaida kwa Chuchu.
Yaani ukiona hivyo unajua kuna project, yaani kuna sababu ambayo, yaani siwezi kufanya kitu bila sababu. Au
Kwa nini ikawa una shofu? Ina maana mara zote hizo hamjawahi kuwa na project ya kuwaweka pamoja?
kwa mimi kumposti Baba Jaden ni kitu cha kawaida.
Lakini si kwa hivi yani ile juzi yani caption, posti zilikuwa zinatisha.
Ah, ndo ujiulize, you never know, labda kuna ki engagement kimefanyika cha ndani ndani. Huwezi jua, anything can happen kwa sababu sio mtu kuweka vitu wazi. Lakini nimeona tu, yani nimejifeel na nimejisikia, nipo uhuru, nimefanya post
Ukaona ngoja nijitambe. Maana zile caption zilinishtua.
caption.
Yani ukiona nimeacha mimi ujue nimeamua.
Basi sijui nimefanyaje. Naona niliamka vibaya siku hiyo.
Unaandika wewe.
Nimeandika mimi ya kabisa, nimekaa nikajisikia nikasema hebu acha.
Ni wewe kweli kabisa umeandika.
Ndio nakwambia, yani sometimes inabidi kidogo mtu ajue kidogo pale kwamba okay, Chuchu kumbe anaweza kabadilika hivi, ila hajaamua kuishi hayo maisha.
Okay.
Yes.
Sasa ile inafundisha nini sasa hawa mashabiki wako wa pembeni?
Kwa mtu kama star sometimes vitu vina happen kama hivyo, kwa sababu ukiangalia mashabiki wangu asilimia wengi wanahitaji kujua kazi zangu, lakini pia wanahitaji kujua maisha yangu halisi. Mimi ndo mtu ambaye siweki maisha yangu wazi.
Na umekuwa ukiyaficha muda mrefu.
Yeah, yani sipendi tu hiyo lifestyle, sijaichagua hiyo lifestyle na hiyo. Lakini mimi naweza kufanya kitu chochote kile muda wowote.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mashabiki wangu sometimes pia nawapa kwenye naweka katika wakati mgumu ya sintofahamu. Kuna muda nilikuwa na trend sana, mimi nimeachana na Bajade, mimi nimekuwa hivi, mimi nimekuwa hivi.
Na ulikuwa kimya.
Kwa hiyo wengine wana nani? Umenielewa? Yaani kuna wengine walikuwa wanaumia mashabiki. Kwa hiyo saa nyingine kidogo nawaambia, ndio maana unakuta nilikuwa na mimi pia nilikuwa tunaanza na Bajade, nilikuwa nampost. Baadaye labda siku special.
Kaacha.
Yeah, kwa hiyo hivyo. Kwa hata hivyo tulikuwa tuna project, yani ilikuwa kuna kazi ambayo tunafanya, nikampost kama nimejisikia kumpost hivyo hivyo.
Sawa, lakini sasa mbona kuna kama vitu vikawa vinabebanishwa, yani kwamba sijui Johari kaandika hivyo, wewe umejibu hivi. Wewe ulihisi kwamba unaandika kwa ajili yake?
Watu walihisi hivyo, lakini pia inawezekana imeandikwa kwa ajili yake.
Wewe kwani uliona alichokiposti labda ama alichokiandika? Ama wakati unaandika ulikuwa kwenye maisha yako ya kawaida?
Mimi niliandika afu baadaye ikaja vikawa vinafanana. Umeelewa? Kwa watu wakaunga dot.
Lakini kwani nje ya hapo wewe na Johari mna tatizo?
Kwa sasa hivi yes.
Hampo sawa.
Yeah, kwa sasa hivi.
Na bado issue ni zile zile Baba Jaden.
Baba Jaden sidhani kama ni sababu, kwa sababu inaweza kuwa ni sababu lakini sio kama sababu. Kwa sababu naweza nikasema ni he's mine. Ni mtu ambaye niko na, yani sina sababu ya kugombana na mwanamke mwingine wa nje, aidha awe hata mwanamke wake mwingine. Umeelewa? Tofauti na mimi. Sina sababu kwa sababu yule baba mtoto wangu, muda wangu nitautumia. Kama Mungu hajanipangia ukiisha utakuwa umeisha, ukiwepo utakuwa uwepo.
Okay.
Lakini kwa nini hujawahi kumuomba Baba Jaden akaweka huu tofauti ili tukajua kwamba basi sasa hivi Baba Jaden yuko na Chuchu na muda wake kama hautakuwa ukiisha umeisha?
Baba Jaden ameshaweka tena kwenye TV East Africa. Alishaongea kila kitu, akaweka transparent na akaiangalia hivi. Hiyo clip nadhani hata mkiingia YouTube kwenu mtaiona.
Kipindi kile ambapo ndo ulivyotoa picha za mimba na nini na nini.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama ana sababu ya kuongea mara mbili mara tatu, kwa sababu ataambie nani ili iweje.
Watu wanavyohisi ni kwamba chini chini wanaendelea.
Kama inaendelea hamna kitu cha siri, yani itakuja tu itakuja kukaa wazi. Yeah, itakuja kukaa wazi basi, kinajulikana basi mimi nitaacha hivyo.
Na in other way wewe unahisi ni kwa nini sasa mnakuwa hamko sawa wewe na Johari?
Nahisi mimi nina uzungu mwingi. Nahisi mimi ni mtu ambaye nina uzungu mwingi ambao unaweza kawa umeni cost au unani cost sometimes, vitu kama hivyo.
Uzungu gani sasa? Kwa sababu mimi sikuoni kama kwenye uzungu wako kuna maisha ya mtu unayaingilia au hatuoni.
Yani nikimaanisha kwamba naamini sana kitu ambacho ninachoambiwa na mtu mhusika. For example, kama hao watu walikuwa hawajawahi kukubali kama wana mahusiano. Yani mimi nilikuwa napenda wangeniambia kwamba sisi tulidate. Wow. Alafu mimi ndo nikajua kwamba okay, kumbe nachukua mwanamume wa mtu au huyu ex wako. Kwa hiyo ningeweza kuingia kwenye vita. Umeelewa? Lakini mtu anakuambia Chuchu bwana, mimi sija date au sijawahi, mimi this is partner. Kwa hiyo mimi naamini mimi nifanya biashara, mimi ni mtu ambaye najua nini maana ya partner. Sichukuli kwenye hiyo angle hiyo. Kwa mtu akitaka kufanya naye kazi, mwanaume na mwanamke kufanya kazi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi nikachukulia kile ambacho kitu naambiwa. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi hata watu wanaposema kwamba wana date wanaendelea sio inakuaje, mimi siku nikigundua, yani nita take action.
Okay. Lakini kwa sasa hivi wewe unachukulia wale walikuwa partner.
Ndio ninachokijua mpaka sasa hivi.
Okay. Na kwa nini sasa wewe umemnunia yeye Johari?
Sijamnunia, ila kuna kitu ambacho amefanya kimenikwaza.
Okay.
Huo huo uzungu wangu huo ndio umenikosa, kuna kitu ambacho kime nani.
Kimefanya msiwe sawa. Sasa mpaka lini?
Maisha yanaenda, kila mtu sana maisha yake, kila mtu lifestyle ya sio kama permanent my best friend kwa kwamba kama labda ndugu yangu au nini. Yani maisha yataendelea, vitu vingine vitaenda.
Okay. Na wewe sasa hivi ni nini kinakukwamisha na Baba Jaden? Kwa sababu wale tunajua biashara, yule kafungua ofisi yake, Baba Jaden ana ofisi yake. Kwa nini na nyie sasa ham move on, sisi tukawahalalisha basi?
Sisi ni kwamba kuoana.
Au hata hizo pete basi. Kwanza nyewe mfanye Kiislamu.
Sasa hiyo kuoana hiyo ni risk. Hicho ni kitu cha Mwenyezi Mungu ambaye yeye anapanga.
Wewe unahisi nani ambaye anabana mpaka sasa hivi? Huaga mwanaume ndio inakuaga anataka, bado hajataka.
Mimi naamini Mwenyezi Mungu bado hajapenda, lakini pia wakumbuke kuna tatizo la dini kidogo hapo. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi sipendi kuweka vitu vyangu wazi, lakini mimi naamini katika Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akipenda hata iweje, mimi na yeye tutaoana.